Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunaendelea tena mara nyingine kufahamu ubora uliopatikana katika khamsu salawat, kwa maana katika zile sala tano ambazo yusalliha al-insanu lailan wa nahara, ambazo anazisali mwanadamu nyakati za usiku, na anazisali hizo sala tano mwanadamu pia baadhi yake nyakati za mchana. Na leo biidhnillah tabaraka wa taala tutakwenda kutazama fadhila na ubora na faida kubwa ambazo zinazopatikana katika salatu dhuhri, sala ya dhuhuri kiafya, ili kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala, baada ya wewe kuyafahamu haya useme subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Utasema e Allah tabaraka wa taala, bila shaka hujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo, bali ya Rabbi tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam, fanaudhu billahi min nari jahannama. Ikhwani, ndugu zangu, tunapoizungumzia salatu adhuhuri, kwa maana sala ya dhuhuri, maana yake tunazungumzia wakati min zawali shamsi, yani nitoka kugeuka kwa jua. Na katika mazingira kama haya, hapa ndipo tunasema sasa imeingia sala ya adhuhuri. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika aya ya 78 katika suratu Bani Israil, Allah anasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Quran, aqimi salata liduluki shams, simamisha sala kutokana na namna ambavyo jua linavyotembea, namna jua linavyofanya mabadiliko yake, basi na wewe kadhalika inatakiwa usimamishe sala ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Nje ya kupata thawabu na kujiweka karibu na Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza khamsu salawat, ikiwemo sala ya adhuhuri. Twende mimi na wewe moja kwa moja kadhalika, twende tukaone ni namna gani basi wewe unaweza kupata mazuri, manfaa, neema, afya iliyokuwa bora na matamu na mazuri kupitia katika sala tunazozisali, ili biidhnillah tabaraka wa taala ujione namna utakavyokuwa unajiweka katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yuhaddiu almuslimu nafsuhu bisalati dhuhri ithra alqimmati almurtafia lihormoni altestosteron. Tunasema mwanadamu haswa muislamu anaweza kupata utulivu baada ya kuwa amesali salatu dhuhri ithra alqimmati almurtafiati lihormoni testosterone, kiasi ambacho katika muda ambao kiwango cha homoni inayoitwa testosterone ambaye ni homoni ya kiume hii inapokuwa homoni ipo kiwango cha juu, walladhi qad yatatallabu alishba'u aljinsi, kiasi ambacho homoni hii inapokuwa imepanda katika mwili wa mwanamume, maana yake inamuhitaji mwanamume huyo adili katika sala lile akiwa na mkewe, ili kutengeneza hamasa na ladha na kumaliza kile kiwango cha homoni hii ambayo inaweza kumpelekea mwanadamu au mwanamume nafsi ikapata utulivu na nafsi ikawa katika hali iliyokuwa zaidi, ambayo taratibu na taarifa na tafiti zimebaini ya kwamba kuna uwepo wa kiwango cha homoni hiyo inaitwa testosterone, kiwango kikubwa fi dhalika alwakti, kwa maana katika wakati ambao jua sasa linageuka kuelekea katika sala ya dhuhuri, wakati huo dunia huwa Inatengeneza aina ya gesi inayokwenda kuamsha na kufanya homoni ya testosterone kuwa katika kiwango kikubwa. Wakadhalika tuti salatu dhuhuri alfursata liljismi liakhdhi qistin min arraha walbu'di an tawatturi dhuhra min alintaji aljinsiyat fi aljimaa. Na kwa mazingira kama hayo tunasema sasa hii salatu dhuhuri ina nafasi kubwa na nafasi bora biidhnillah tabaraka wa taala, na inatoa fursa lijismi linsan, katika mwili wa mwanadamu, ili iwe nini? Liakhdhi qisti min arraha, kwa sababu mwili wa mwanadamu anaposali salatu dhuhuri mwili wake atasikia raha, atasikia furaha. La hali ya namna hii, walbudu an tawatturi fi dhuhran, na kwa mazingira kama haya itampelekea huyu mwanadamu kuepukana na yale mashaka ya milipuko kadhaa ya moyo minan nahiyati aljinsia, ambayo inaweza kupelekea tendo zima la kutamani na kutaka kuingia katika sala zima la tendo la ndoa. Sasa kwa mazingira kama haya, lengo la msingi nataka tuende tukaone namna gani salatu dhuhuri utendaji wake ni wa hali ya aina gani itakayokufanya wewe kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Na utapoyafahamu haya, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa mazingira kama haya tunasema faljimau yusaidu ala ifrazi hormon androfin. Kadhalika ukitazama tendo la jimai, tendo la ndoa biidhnillah tabaraka wa taala linausaidia mwili wa mwanadamu katika kuzalisha aina ya homoni ambayo inaitwa al-androfina almusakkanu lilalam. Homoni hii sifa yake ni kutuliza maumivu, lakini wasirru shifai lialamin, na ndiyo siri maalum ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika al-androfin kwa lengo la kutuliza na kuponya maradhi al-adhalia ya viungo pamoja na misuli na mishipa, kwa sababu ifuatayo: anna al-auri jazima au annishwa, kwa sababu si tendo litakalomfanya mwanamume au mwanamke waweze kufika moja kwa moja katika kitu kinachoitwa al-aurijazim au annishwa, kufika pale ambapo panapotakiwa pindi mume anapokuwa na mke na pale mke anapokuwa na mume. Tusaidu ala istirkhai al-adhali, tendo hili bila shaka lina nafasi bora ya kutoa msaada mkubwa wa kuvifanya viungo vya mwanadamu viweze kupata utulivu uliokuwa bora, wa nauma al-amiq, na kulala usingizi mzito, usingizi mzuri tena ulio mzito kabisa. Sasa katika mazingira kama haya, yatatalabu saatu albiolojia aljisma, yatatalabu saata albiolojia aljisma au jismu biziyadati alimdadati min ataqa. Kwa mazingira kama haya, iwapo mwili wa mwanadamu utapitiwa na masaa kadhaa yanayotafsirika na kuhesabiwa kibiology, sasa mwili utajikuta unahitaji kutengeneza tena taqa, kwa maana kutengeneza energy au msisimko mwingine au kiwango cha umeme, idha lam yatim tanawul wajabata saria, pale ambapo huyu mwanadamu anapokuwa hajapata ile wajabatu saria, maanake chakula cha haraka katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa basi, kwa mazingira kama haya tunasema wabidhalika takunu salatu dhuhri amilan muhdian litawatturi alhasili min aljui. Kwa sababu hiyo imeonekana, imefahamika, imetambulika, imejulikana biidhnillah ya kwamba salatu dhuhuri amilan muhdian, ina uwezo wa kufanya kazi kama jinsi ambavyo inafanya kazi al-androfina, homoni ya androfin yenye kutuliza na kumaliza maumivu katika mwili wa mwanadamu, litawaturi alhasili min aljui, kutokana na mashakili mbalimbali ambayo yanaweza kupatikana kutokana na njaa ya huyu mwanadamu. Ikhwani, ndugu zangu, tuende sasa tukaone faida kubwa kabisa za kiafya zinazopatikana ya mpindi ambapo mwanadamu anaposali salatu dhuhuri, vipi anaweza kupata faida bora za kiafya? Na ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yatawafaqu waqtu salati dhuhri maa waqti tafaulati saati albioloji fayusalli almuslimu salata aldhuhri wa huwa ala maw'id min arba'ati tafaulati almuhdi almuslimin. Na tunasema yatawafaqu waqtu salati dhuhri, Umewafikiana moja kwa moja wakati wa sala ya adhuhuri. Hapa naomba ndugu yangu twende sambamba, twende vizuri, utabaini mambo makubwa ambayo Allah ameyaweka kama hazina iliyo bora katika sala khamsu salawati tunazosali, na wewe utaona makubwa na matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaweka, ili mimi na wewe iwapo tutayatekeleza yale ya Allah Tabaraka wa Taala, pamoja na kupata thawabu na kujiweka vizuri mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, kadhalika tutakuwa ni watu ambao biidhnillah tabaraka wa taala tunajiweka vema katika afya na mabora na matukufu katika afya zetu biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema swala ya kwamba umewafikiana wakati wa salatu dhuhuri maa wakti tafaulati saati albioloji, pamoja na wakati ambao bila shaka unakwenda sambamba na mabadiliko ya kibaioloji. Fayusalli almuslim salata dhuhri, basi muislam huwa anasali sala ya adhuhuri, wa huwa ala maw'id arba'a tafaulat muhdi almuslimin. Katika mazingira kama haya tunasema nayo hiyo swala ni moja katika vitu vinne ambavyo vina tabia ya kuondosha maumivu katika mwili wa mwanadamu, hasa katika nyakati za salatu dhuhuri, ithra al-irtifai al-awwali al-hormonati an-nashat al-adrenalin. Ni kwa sababu wakati ule tunapoelekea katika salatu adhuhuri, bila shaka dunia huwa ina tabia ya kutengeneza aina ya gas ambayo inakwenda kuamsha aina ya hormone inaitwa adrenaline. Hormone hii ya adrenaline pamoja na hormone alcortisol watazilu salatu dhuhuri, na sala ya dhuhuri huwa inaondosha atawattur natij min jarrai nisabin murtafi'atin min hormonati nashat akhar sabah. Na tunasema na kwa mazingira kama haya imeonekana salatu dhuhuri ina nafasi iliyokuwa bora mno ya kupangilia na kutengeneza utaratibu uliokuwa bora kabisa wa aina ya hormone inaitwa al-adrenaline katika mwili wa mwanadamu, na aina ya gas au hormone ambayo inaitwa al-cortisol, ambayo biidhnillah tabaraka wa taala huwa inakuwa kwa kiwango kikubwa, lakini mara kadhaa kwa kiwango kikubwa akhiru katika kiwango kikubwa inapatikana akhiru sabah, mwishoni mwa zile nyakati za masaa ya asubuhi. Sisi sote tunatambua ya kwamba wakati wa mwisho wa masaa ya asubuhi kwa kwetu huku tunakwenda mpaka majira ya saa 5, tunapoingia saa 6 tunaanza kuitafuta adhuhuri katika hali za namna hiyo. Hivyo tunafahamu ya kwamba kwa mazingira kama haya, basi sehemu ya namna hii au muda huu Allah tabaraka wa taala hufanya mwili wa mwanadamu ukawa unaachia kiwango cha nishati. Nishati hiyo ambayo iliambatana na aina ya hormone inaitwa adrenaline, wallati tamtaddu ma baina saati thania ba'da dhuhuri, ambayo bila shaka huwa inakwenda na inakwenda sambamba mpaka kufika baada salati dhuhuri, kwa maana saa 8 baada ya salati dhuhuri. Hapa pote inakuwa kiwango cha adrenaline kinakuwa kipo juu. Kwa mazingira kama hayo ndo Allah tabaraka wa taala akatutaka tuingie katika salati adhuhuri biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa mwili una uwezo wa kupangilia mfumo mzima wa taratibu biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze katika kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, kwa kule kupatikana kiwango cha gas au hormone ambayo inaitwa alcortisol au cortisone, ambayo biidhnillah tabaraka wa taala ni bora katika kutengeneza afya katika maisha ya huyu mwanadamu. Sasa unaipataje homoni hii? Inawezaje kumaintain mwili wako ukamaintain kiwango cha homoni hii katika mwili wako? Hasba auqati sala, kutokana na nyakati za sala namna zinavyokwenda, na haswa katika salati adhuhuri. Hapa ndipo ambapo ndugu yangu naomba twende sambamba ili biidhnillah ukayajue haya, na baada ya hapo utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hivyo ndugu yangu tunasema wa inda wakti duha, pindi ambapo mwanadamu unapomfikia wakati ule wa duha. Tukisema wakati duha, maana yake min tului shams ila ma qabla zawal, maana yake ni toka jua linapochomoza na kabla jua halijageuka. Wakati huu tunaita wakati duha, ni wakati unaoitwa duha.
Sasa hapa kuna kuwa na nini? Naomba tuende vizuri ili ukaone ubora wa sala na hasa katika zile aukati zake, nyakati zake. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, akasema hakika ya sala Allah tabaraka wa taala amezijalia zimekuwa sala hizo kwa wauminio wanaotaka afya na hali iliyokuwa bora, basi lazima swala ziende katika nyakati zake zilizowekewa ukomo biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndio maana akasema inna sala, pametumika inna, tunasema harfu taukid wa nasbi tansibu lisma wa tarfau lkhabara. Maana yake ni nini tunaposema inna salata? Ama as-salata inakuwa ni ismu inna. Katika mazingira kama haya, maana yake kinachokuja mbele ndicho namna kilivyo, kilicho na uhalisia na ukweli wa aina yake. Allah anasema kanat ala almu'minina kitaban mawquta, imekuwa sala hii kwa wale wanaoamini ya kwamba watapata neema, kwa wale wanaoamini mazuri na makubwa yaliyowekwa ndani ya nyakati hizo za sala, imekuwa kwa wauminio sala ina wakati maalum biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Fayuqalu fayaqillu ifrazu lkortisol wakati wa duha, basi kiwango kile cha wakati wa duha baada ya kuwa jua tayari limechomoza na sasa linapanda, fayaqillu ifrazu alkortisol, katika mazingira kama haya basi hupungua uzalishaji wa aina ya gesi inayoitwa cortisol, wayasilu lihiddati ladna, na huenda katika mazingira kama hayo na ufikia katika kiwango cha chini mno. Sasa iwapo katika kutakuwa kiwango cha chini cha aina ya gesi inaitwa alcortisol, nini itamtokea huyu mwanadamu? Ili twende tukaone katika sala ya dhuhuri vipi utakuwa biidhnillah, na bila shaka utayaona makubwa na matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyahifadhi na akayaweka katika sala, na bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Iwapo kiwango cha homoni inaitwa alcortisol kitakuwa kimeshuka, na tunaona nyakati za duha kiwango hichi huwa kinashuka, fayashuru linsanu bilirhaqi, hapa sa mwanadamu ataanza ya mwili wake unapatwa na uchovu, maa dhaghti lamali, kana itapatwa na uchovu kutokana labda na kazi zake anazozifanya, lakini kadhalika kutokana na ule upunguaji wa kiwango cha homoni hiyo au kiwango cha gesi inaitwa alcortisol. Wayakunu fi hajati ila rahatin, hapa sa mwanadamu itatakiwa apate muda wa kupumzisha mwili wake, apate muda wa kulala kidogo. Wa hadha bitaqarrub bitaqribi baada 7 saati min alistiqadhi almubkirin, na hii tunasema ni baada ya huyu mwanadamu kupata masaa 7, masaa ambayo tunakadiria ya kwamba tayari ametoka katika usingizi, kama jinsi ambavyo tunavyoshauriwa baada ya salatul fajri, kwa maana mtu asilale mpaka kadhalika aje afanye shughuli zake. Baada ya masaa 7 huyu mwanadamu ataanza kuhisi mwili unatengeneza al-irhaqu, unatengeneza uchovu, anasikia kama mwili unataka kumwacha hivi katika hali za namna hiyo. Wa huna yadkhulu waqtu salati dhuhri, hapo sasa ndipo mahala ambapo tunajikuta tunaingia katika sala ya adhuhuri. Asa kwa mazingira kama haya, fatuaddi duruha ka ahsani ma yakun min bathi lhudui wasakina. Katika mazingira kama haya imetambulika ikajulikana na ikafahamika tendo la wewe kwenda kuswali swalatu adhuhuri ni katika tendo ambalo kanuni yake linatengeneza utulivu, linatengeneza sakina fil qalbi wal jasad, katika moyo na katika mwili wa mwanadamu almutaabin, ambao wanadamu hao waliochoka katika hali za namna hiyo. Yani wewe ambaye unaona uchovu wa hali aina yake, iwapo utapata salatu dhuhuri, utaona kabisa mwili wako unatengeneza nishat, mwili wako unatengeneza hudu, utulivu, lakini kadhalika na moyo utakuwa katika hali za namna hiyo. Kisha baada ya hapo sasa, baada dhalika yusamma almuslim ila talabi saati min an-naum yas'a almuslimu. Baada ya hapo inatakiwa sa muislamu aende muda kidogo, ila talabi saati min an-naumi tarihu fihi wa tujaddidu nashatihi. Kadhalika katika mazingira kama haya tunasema sa mwanadamu Atakuwa ni mtu ambaye anahitaji apate utulivu kidogo, kwa maana alale kajiusingizi hafifu, kisha usingizi ambao tujaddidu nashata, utakaotengeneza nishati zake, kwa maana mwili utatengeneza nishati iliyokuwa bora, na baada ya hapo mwanadamu atakuwa katika hali iliyokuwa bora. Wadhalika baada salati dhuhri, na hiyo tunaelezea ni baada ya salatu dhuhri, kwa maana wewe ndugu yangu, ili upate fadhila na upate kilicho bora na upate afya iliyokuwa nzuri zaidi, baada ya kusali mwili unatengeneza utulivu wa moyo na utulivu wa mwili. Baada ya sala inatakiwa biidhnillah upate angalau kaji usingizi hafifu, wa kabla salati al-asri, uwe ni wakati wa baada ya adhuhuri na kabla ya salati al-asri upate kaji usingizi. Wa huwa ma nusammihi al-qailula, nao ni usingizi ambao tunauita qailula. Lakini haya si maneno yangu, bali ni maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad. Waqad qala anha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fima rawahu Ibn Majah an Ibn Abbas, ista'inu bi ta'ami sahar ala siyam wa bil qailulati ala qiyam al-layl. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi ambayo ilipokelewa na Ibn Majah, lakini kadhalika an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Bwana Mtume anasema istainu bi ta'ami sahar ala siyam, jitafutieni msaada kwa saumu zenu kwa kula daku. Maana yake ni vema na ni vizuri mwanadamu anayefunga ale daku. Basi Allah, Bwana Mtume Muhammad anasema tafuteni msaada kwa katika chakula chenu kwa kula daku. Lakini kadhalika wa bilqailulati ala qiyami llail, lakini kadhalika isaidieni miili yenu iweze kusimama na kufanya ibada za usiku kwa kupata usingizi hafifu baina ya sala ya adhuhuri na salati al-asri. Hapa katikati angalau upate kaji usingizi kidogo, katapelekea wewe kuwa na nishati bora ya wakati wa usiku kuweza kusimama na kufanya ibada zako za usiku biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema tena Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, fa aqilu, akasema Bwana Mtume fanyeni au laleni usingizi hafifu. Yani tunaposema usingizi wa qailula ni ule usingizi baada ya salati dhuhuri, mwanadamu atalala na baada ya kulala atalala kiwango cha dakika 30 na ukamilifu wake ni dakika 90, asizidi hapo. Baada ya hapo tunasema mtu huyu tayari amepata usingizi wa qailula, hivyo mwili utakwenda kutengeneza vizuri hali yake na mambo yatakuwa katika mustawa na hali ya aina bora biidhnillah tabaraka wa taala. Mtume anasema aqilu, fanyeni qailula, laleni usingizi wa qailula, fa inna shayatina la taqilu, kwa na hakika mashetani tabia yao wao hawana haja ya kupata usingizi wa qailula. Ewe ambaye unakwenda kusali salatu dhuhuri kisha ukapata fursa ndogo kidogo ya kupata kijiusingizi hafifu, amini kabisa wewe Allah tabaraka wa taala ataitimiliza vema afya yako, lakini pia na shetani atatafuta mahala pa kwenda katika mwili wako biidhnillah, lazima aondoke na wewe ubaki salama, mwili wako utakuwa vema na mambo yako yatakwenda vizuri biidhnillah tabaraka wa taala. Waqad thabata ilmiyan anna jisma al-insani yamurru bishaklin ami fi hadhihi al-fatra bisu'ubatin balighatin haythu yartafi'u mu'dilu maddatin. Tunasema kwa kawaida imefahamika na imejulikana kiilmu na kimaarifa na kitafiti ya kwamba anna jisma al-insani, ya kwamba mwili wa mwanadamu yamurru bishaklin ami fi hadhihi alfatra bisuuba, yani hupita katika muda huu ambapo tayari kiwango cha alkortizol kinakuwa kimeshuka na kimepungua. Mwili wa mwanadamu unajikuta unapitia mitihani mingi ambayo inaweza kutengeneza ugumu mno wa kiwango kutokana na kiwango maalum cha baadhi ya madini ambayo yaliyomo katika mwili wa mwanadamu. Mfano vile vile tunaposema kimia, mfano baadhi ya chemicals ambazo baadhi ya sumu zilizokuwa katika mwili wa mwanadamu. Sasa muda huu mara kadhaa hufanya kazi ya ajabu, na katika mazingira kama hayo yufrizuha aljismu fatahrudu ala naum, basi hutoa baadhi ya vitoleo katika nyakati hizi, na hivyo mpelekea mwanadamu kuhisi kupata kijiusingizi. Sasa hapa tunamwambia asijiziwie, inatakiwa alale kwa kiwango cha muda kadhaa biidhnillah tabaraka wa taala, mwili utakuwa umetengeneza kitu kilichokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni salatu adhuhuri, ni sala ya dhuhuri ambayo tunaona Inaingia katika wakati ambao lau mwanadamu ataisali katika wakati huo atatengeneza vema ubora uliokuwa mzuri kabisa wa mwili wake, lakini kadhalika atakuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunaposema kutakuwa na upungufu wa homoni inaitwa alcortisol, maana yake ni nini? Homoni ya alcortisol inaweza kwenda kutengeneza nishati iliyokuwa bora iwapo mwanadamu atachukua udhu wakati ule wa salatu adhuhuri, kisha akasali salatu dhuhuri, mwili una maintain kiwango bora kabisa cha homoni hiyo, na kadhalika atakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Nini baadhi ya kazi za homoni hiyo? Nataka nikujulishe ili uone ubora wa salatu dhuhuri, na bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Alcortisol biljismi bi'tibari ahadi ahami hormonati aljismi. Moja katika hii homoni tunaita alcortisol, ni moja katika homoni ambazo ni muhimu sana kuwepo kwake katika mwili wa mwanadamu. Na hapa nitazungumza tu baadhul wadhaif, baadhi ya zile kazi za homoni hii ambayo inaitwa alcortisol, ili uone unapokwenda kusali salatu dhuhri, wewe unaweka nini katika mwili wako, unatengeneza neema na fadhila gani katika mwili wako, na makubwa yepi unakwenda kuyapata biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema moja katika kazi yake yaqumu biha alhormon alcortisol. Homoni ya alcortisol ina nafasi bora tandhimu alamaliyati alidhiya lilsukar, ina nafasi bora ya kupangilia mfumo wa kukatakata na kuyayusha yayusha sukari iliyo katika mwili wa mwanadamu, na hasa ile sukari ambayo tayari ipo katika damu ya huyu mwanadamu. Lakini kadhalika moja katika kazi zake watahakum bimustawiyatihi, kadhalika na kupangilia au kumaintain kiwango cha sukari iliyo katika mwili wa mwanadamu. Homoni ya cortisol tunaiona inashuka pindi ambapo jua linapozidi kupanda, na huyu mwanadamu atapokwenda kusali salatu dhuhuri, basi bila shaka mwili utatengeneza utulivu na kusababisha kiwango cha homoni ya cortisol kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa, kiwango ambacho kina uwezo bora kabisa wa kupangilia mfumo wa sukari katika mwili wa mwanadamu. Yani wewe kama utasali salatu dhuhuri katika wakati wake, kisha baada ya swala ukapata kijiusingizi kwa muda wa dakika 30 au dakika 90, usizidi hapo, una uwezekano wewe unaumwa maradhi ya sukari, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuacha kutumia insulin, ikawa khamsu salawat, swala tano kwako ikawa ndio insulin yako, na mambo yakaenda vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah. Jaribu leo utaona ukweli wa yale yaliyowekwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya khamsu salawat, katika hizi swala tano biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika yusaidu ala dhakti dami tabi'i, kadhalika kwa kupatikana homoni ya alcortisol, ambayo cortisol inatengeneza nishati katika mwili wa mwanadamu, na wakati wa dhuhuri homoni hii inapungua uzalishaji wake, lakini mwanadamu anapochukua udhu na akaswali salatu dhuhuri, mwili wake unatengeneza utulivu, hutengeneza mfumo wa kiwango cha homoni kwa mwanadamu anayesali sala hiyo, na hali ya namna hii husaidia sana kwa huyu mwanadamu uwezekano wa damu kutembea vema na kutembea vizuri katika mwili wa huyu mwanadamu. Hivyo tumwambie hata yule ambaye ana tatizo la damu kuwa nzito ndani ya mwili wake, inawezekana salatu dhuhuri ukiisali kwa wakati wake na baada ya sala ukapata kailula kwa dakika 30 mpaka dakika 90, huenda tatizo hili likaondoka biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika moja katika faida zake, yadamu wadhifata aljihazi almanaa, kadhalika vile vile biidhnillah tabaraka wa taala, kwa mtu kwenda kusali salatu dhuhri, ambapo muda ambapo tunaona homoni alcortisol itakuwa imepungua kwa mazingira kama haya, pindi nafsi inapopata utulivu na moyo ukapata utulivu, basi mwili unatengeneza taqa, energy, una msisimko ambao unakwenda kutengeneza kwake huyu mwanadamu aliyosali salatu dhuhri kiwango cha alcortisol. Na kwa mazingira kama haya cortisone au cortisol katika mazingira kama haya ina uwezo bora wa kuzifanya zile chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu kuwa na nguvu, kuwa bora, kuwa na uwezo wa kupambana Na kushambulia baadhi ya maradhi nyemelezi katika mwili wa mwanadamu. Wewe ambaye unatekeleza khamsu salawat na hasa ukaisali sala ya dhuhuri katika wakati wake, una uwezo mkubwa wa kuweza kuzifanya chembe chembe kinga katika mwili wako kuwa na nguvu na ubora wa hali ya aina yake, ili kadhalika kuweza kupambana na maradhi ambayo huenda angekuweka kitandani kwa muda mrefu biidhnillah tabaraka wa taala. Salatu dhuhuri ni ponyo, salatu dhuhuri ni daktari, salatu dhuhuri ni tabib, salatu dhuhuri ndiyo mpango mzima, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika moja katika faida zake tandhimu wadhaifi alqalbi alwaaiya, kadhalika vile vile ina uwezo mzuri mno wa kupangilia kazi za moyo wa mwanadamu, lakini na mapigo yake pindi anapopiga na kusinyaa. Salatu dhuhuri ina nafasi iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Na ndio maana katika mazingira kama haya, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni salatu dhuhuri, na tunaona hii ni homoni inaitwa alcortisone au alcortisol. Hii homoni hii inashuka, inapungua uzalishaji wake baada ya jua kuwa limechomoza, na inakwenda inazidi kupungua mpaka wakati wa adhuhuri. Sasa pindi ambapo mwanadamu na homoni tumeona ikipungua, ina uwezo wa kutengeneza al-irhaq, mtu kujisi mwili unachoka, mwili unapoteza katika mazingira kama haya. Sasa huyu mwanadamu ambaye atakayepata fursa ya kusali salatu dhuhuri na kisha akapata fursa ya kupata usingizi wa qailula, ambao qailula apate dakika 30 au dakika 90 mwisho biidhnillah tabaraka wa taala, huyu atakuwa na uwezo wa kutengeneza mfumo mzima, mapigo ya moyo wake yatakuwa salama, lakini kadhalika vile vile na hata mfumo mzima wa moyo utanusurika na mambo mengi biidhnillah tabaraka wa taala. Hafidhu ala salat, hifadhini sala, salini sala katika muda na wakati wake biidhnillah, Allah atajalia kila la khair. Nikimalizia tunasema yusaitiru ala istimali aljismi lilprotein, lakini kadhalika vile vile homoni hii ina uwezo mzuri mno wa kuwa ni msaada mkubwa mno wa kumeng'enya na kukatakata protini ambazo zilizokuwa katika mwili wa mwanadamu, wal carbohydrate na aina kadha wa kadha za sukari ambazo zilizokuwa katika mwili wa mwanadamu. Salatu dhuhuri, kwa kuwa kiwango cha homoni al-cortisol wakati huo itakuwa imeshuka. Sasa wewe unaposwali nafsi inatengeneza utulivu, basi homoni hii kwako inakuwa ni bora, na kwa mazingira kama haya ina nafasi bora ya kukatakata sukari wa duhuni pamoja na mafuta ambayo yanaweza kuleta hatari na athari na mashaka makubwa katika moyo wa huyu mwanadamu, na hata katika sehemu ya judranu sharayin, katika kuta za mishipa ya damu inaweza ikaleta hatari na mashaka makubwa. Kwa hiyo kwa kusali sala tano, hasa salatu dhuhuri, basi wewe unakwenda kunusurika kutokana na hayo biidhnillah tabaraka wa taala. Nikimalizia la mwisho kabisa tunasema yusaidu fi takhfifi alistijabati aliltihabiyya. Kadhalika vile vile ina nafasi bora ya kuondosha mashaka na matatizo mazito ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu, ambaye akajikuta mwanadamu huyo amesibiwa na hatari na mashaka mazito kabisa ya maradhi ya misuli au kuwaka moto katika sehemu fulani za mwili wa mwanadamu. Iwapo utasali sala tano kwa wakati wake, hasa salatu dhuhuri katika wakati wake, lakini kadhalika na ukafuata taratibu zake, wewe utafika katika mahala palipokuwa pazuri biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu yangu, iwapo utadumisha khamsu salawat, ukadumisha khamsa salawat, sala tano, basi fahamu nje ya kupata thawabu peke yake, basi kadhalika utakuwa unajiponya kutokana na maradhi ya aina mbalimbali, na bila shaka utakuwa katika neema na fadhila ya hali ya aina yake biidhnillah tabaraka taala. Hivyo ndugu yangu, nikwambie usikose kutufuatilia darsa letu katika sala ya al-asri ambayo itakuja baadaye biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuone mazuri na matukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka huko. Zinduka, twende sambamba katika khamsu salawat. Allah tabaraka wa taala tujalia kila la khair, na mambo yataenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.